Kwa majina kamili, Sada Hamisi Makame, mzaliwa wa Kichaka Mkwaju. Mwaka 1969 ndio mwaka niliozaliwa ndani ya kijiji cha Kichaka Mkwaju.
Kwa upande wenu nyinyi kama kina mama ndani ya jamii ya Wapemba, changamoto ambazo mnazozipata katika maisha yenu ya kijamii na vile vile pia kujiendeleza ni kama zipi?
Changamoto tunazipata nyingi tu. Kama kwa mfano tulizonazo time hizi changamoto ni kwamba kina mama tukitaka kuingia kwenye vikundi hatuna usajili aina yoyote, kukosa uraia. Hatuna uraia, na ukikosa uraia ndio unakosa ID. Tunataka mikopo tusomeshe watoto, tunashindwa na kupata mikopo. Tunataka kufungua akaunti, tunashindwa kufungua akaunti. Sijui tutasaidilikana nini sisi? Maana yake kuna vyama tofauti tofauti. Ukifanya hivi unasikia kuna Jirani Smart, sijui kuna Choice, sijui kuna Kenya Women, lakini vyote vinahitaji uraia, upate ID, alafu ndio usajiliwe, ndio utapata, ukiomba mkopo unapata. Lakini saa hii tunarudi nyuma sana kina mama. Tena na watoto wetu wanarudi nyuma. Wewe ukisukuma ukifika form 4 basi huna la kumwambia mtoto wako isipokuwa ushamaliza. Akimaliza form 4 ukisukuma hapo ukipata form, akifika form 4 itakuwa hapo sasa huna tena la kufanya, kwa sababu ya kwamba nini? Huna maendeleo ya kumwendelea. Siku hizi ni mambo na vikundi, siku hizi ni mambo na mikopo, upate kumsomesha mtoto wako. Sasa utaamua hapo mzazi, upende usipende. Amepita muuzaji kamba, kama ni mwanamke itabidi sasa umuozeshe. Akimaliza form 4 tu huna faida ya masomo, mtoto naye hajapata haki kamili, wewe unaanza kumpatia mume, hujampangia maisha, na si wewe, ni uwezo huna. Uwezo siku hizi ni mambo na mikopo. Kulingana kwamba hatupati mikopo, inabidi mpaka mtoto yule wa kiume na yeye akimaliza form 4 amepata grade pengine ya kumpeleka mbele, unashindwa ni kumpeleka mbele kulingana na kwamba hupati msaada aina yoyote. Sasa mtoto huyo naye atalingana babake. Baba kama ni mvuvi, naye atakwenda kwa uvuvi. Wakibumburushwa ni polisi huko Kenya Navy, wanabumburushwa wote. Hasara bin hasara. Ukifanya hivi unasikia wamepata hasara wote wawili, pengine wamefika juu, pengine wameumia. Kufukuza ni kama tunavyoielewa. Haya, sasa inabidi sasa sisi tunazeeka sawa sawa na watoto wetu tuliowazaa kulingana na hali ya maisha. Unampangia mtoto maisha badala ya kuwa yeye yuko peke yake, hujampangia. Ushamkabidhi jiko lake, saa hii ashakuwa na ulezi na hakupata maisha mazuri ya kwamba ajiendeleze aweze kuweza familia yake. Sasa inakuwa ni familia inajazana ya kinyonge bini unyonge tu, haiendelei, haipungui.
Tukiangalia sasa katika swala zima la elimu, inafika mtoto anapofika darasa la 8 kuna vibali ambavyo vinaitishwa. Labda kwa upande wenu katika mahitaji kama haya mmeweza kuyapeleka kivipi? Kwa sababu sasa hii kabla mtoto afanye mtihani wa kitaifa katika usajili kuna vibali anaitishwa. Kwa upande huu changamoto hii mmeikabili vipi?
Tunashukuru kulingana na hayo, watoto wetu sasa wote wako na birth certificate. Hakuna ambaye kwamba hana birth certificate, hata kama mama hana ID, baba hana ID. Tunashukuru serikali ilitufanyia vizuri, na wale ndugu zetu wa haki za wanadamu tunashukuru walilingana pamoja, twashukuru kwa hilo walitufanyia, lakini bado tukeli na changamoto kulingana na kwamba kuendeleza kimasomo, yani kielimu. Akimaliza form 4 tunashindwa ni kupeleka mbele kulingana kwamba hatupati mikopo, hatupati kuingia kwenye vikundi. Shirika gani sisi ambalo kwa litaweza kutupatia mkopo wakati tuko nyumbani? Hatuna lolote, hatuna uraia. Nani atachukua udhamini akwambie wewe chukua kitambulisho changu ukachukule mkopo? Hakuna.
Katika Kwale County kuna msimamizi wa wanawake ama kiongozi wa wanawake. Je, mmefanya hatua zozote za kujaribu kukutana naye nyinyi kama wanawake na kuweza kueleza shida zenu?
Hatujakutana naye kwa kweli.
Lile nitakalo kulisema mimi ni mzaliwa wa Kenya, ni mwana Kenya damu, si Mpemba. Bali mimi nimelewa na Mpemba nikiwa na mwaka mmoja. Saa hii nimekaribia miaka 50 ama zaidi. Nimelewa na shangazi yangu nikiwa na mwaka mmoja, akiwa yeye ameolewa na jamii ya Kipemba. Nimelewa mpaka nimefika miaka 18. Nimeolewa na jamii ile ile ya Kipemba. Nimezaa naye watoto 10. Wengine wamezaa, wengine wako na watoto 6, wengine 8, wengine wangapi. Mpaka hapo nilipofikia mimi. Mpaka leo wanaume hawa ama jamii hii inaambiwa bado ni wageni, ambapo mimi niko na watoto hapa ndani hawa hawa wa jamii ya Kipemba. Nimewazaa mimi ambaye ni mwana Kenya, Lakini mpaka leo wanangu bado hawana haki katika hii nchi ya Kenya, kwa sababu nimezaa nao na katika jamii ya Kipemba. Hivi hata mimi nitakuwa mgeni, maana nitafatana na watoto wangu kwa vile wao ni wageni, hata mimi vile vile ni mgeni. Maana hata sasa nikifuatana na hawa huwezi nijua kabila yangu ni ipi. Unanijua ni Mpemba mpaka nitakapokujulisha mimi mwenyewe kabila yangu ni kabila fulani. Mimi nauliza hivi, huu ugeni huu mwisho lini?
Kuna mambo mengi sana katika jamii ambayo wanatamani, wana ari ya kuweza kuyafanya ili kujiendeleza kimapato yao na vile vile pia katika jamii. Lakini swala hili zima la kitambulisho ndio limekuwa likiwazunguka na kuweza kuwaweka chini hasa kimaendeleo kwa njia moja au nyingine. Ni matumaini yangu kwamba serikali zile zinazohusika na viongozi husika wataweza kuvisikia vilio hivi na kuweza kulitilia mkazo kama walivyoweza kutilia mkazo swala zima la kuweza kupata hati za kuzaliwa, basi vile vile pia waweze kupata hati zao kama vile masuala mazima ya kupata kitambulisho. Bado nitazidi kuwa Sofia Abdullahi na hii ni Al Shifaa TV.